KASACO TV, we make it happen.
Matatu kufuatia ushindi wa leo. Tunaanza na Mbuto alafu tunamalizia na kocha. Eh bana, mambo vipi?
Safi safi kiongozi.
Uko vizuri?
Ndiyo, nipo salama.
Na hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante.
Yes.
Asante sana, shukrani kabisa.
Naam, una nini cha kuongea kulingana na mchezo wa leo?
Ya ni kwamba kwa majina naitwa Mbuto Asende, jina maarufu Gatuso. Ni kweli nimefurahi kabisa kwa kuwa timu yangu ilikuwa haina matumaini yoyote ile kwa kufuzu kwenye hatua ya makundi. Lakini nimefanikiwa, nimeandaa kama mkongwe, mwalimu amekuwepo, tumeandaa mazoezi na mechi ya mwisho tumepata ushindi wa bao 1. Ya Mungu naye ni mkubwa sana. Shukrani sana KASACO TV, tuko pamoja.
Yes, lakini pia umekuwa na wakati mzuri sana zile mbwembwe zako uwanjani. Namna gani mashabiki wanakuchukulia kwa hali ile?
Ni kweli mbwembwe uwanjani hazikosagi. Ni kwamba hakuna ambaye hataki sifa. Ni kwamba sifa kila mtu anahitaji. Ndiyo mbwembwe nimezionyesha, ni ishara ya kutaka sifa tu kwa mafanzi wa soka kambini Nyarugusu. Asante sana.
Lakini pia matarajio yako kama kongwe wa timu hii, ni una matarajio gani katika ligi hii ya KASACO TV Cup?
Ndiyo, nafikiri ligi ya KASACO TV nitaendelea nayo na nina matumaini ya kuchukua kombe hii ligi. Ya hiyo matumaini ninayo kabisa. Lazima hiyo kombe ya KASACO TV niwe nayo mimi kama mkongwe wa timu ya Fizi FC.
Okay, shukrani sana kocha. Naam, kocha, karibu katika mic ya KASACO TV.
Asante sana.
Asante, asante sana.
Naam kocha, nimeona kikosi chako kimekuwa vizuri sana na utulivu mkubwa sana. Umekuwa na utofauti na timu zingine hapa kambini Nyarugusu. Timu yako imekuwa ikipanga mipira. Mimi nimekuwa nikishuhudia mechi zako nyingi sana kama vile mechi ya SD Sport, japokuwa ulipoteza lakini kiwango cha wachezaji wako kilikuwa kikubwa. Lakini pia mchezo wa leo umekuwa na wakati mzuri sana. Unaweza kutuambia siri ni nini?
Labda niongelee kwamba nimeshukuru KASACO TV kuandaa mchezo huu na kuwa tumepita katika mzunguko huo. Ni kweli mimi sina labda niseme kwamba sina mambo makubwa ya ajabu ambao wengine hawana. Ni kwamba ni kukaa chini ili kuzungumza na wachezaji ili wawe na moral. Yaani wakiwa na moral basi wanatumia, na ile ambayo nimewaambia wameitumika vizuri humu ndani. Na pamoja na kwamba tukiangalia timu hii ni timu ambayo tumeikuta ni timu ilikuwa haina wachezaji tena wazuri, lakini tumefanya kila jitihada ili tuokoe jahazi. Ligi ambayo imepita watoto kama watoto wadogo cup tumepoteza na tumetoka, lakini kwa sasa hivi tumepita hatua hii.
Watoto wadogo.
Kwa hiyo na mafanikio kwamba hapa ambapo mimi nimeenda nitafanya kila jitihada ili nifike final. Ili nifike final ikiwa tutashirikiana na pamoja na kijiji cha RD pamoja na mashabiki na kamati ya mashabiki pamoja na kamati kuu, kweli tutakuwa na ushirikiano ili tuangalie angalau tufike hata kwenye final.
Umekuwa ni kocha wa area pili hii Fizi Raha na umekuwa ukifuatilia michezo ya hapa kwetu kambini Nyarugusu. Ni timu gani ambayo umeona kabisa hii nikikutana nao nitakuwa na ugumu mkubwa sana?
Labda nikuongelee hivi kiongozi, ni kwamba hakuna timu ndogo ambayo inayopita hapa. Timu yoyote ambayo nitakayokabiliana nayo mtaichukulia ni timu kubwa na mchezo utakuwa mgumu, lakini ugumu wake ni kwamba ninachokitafuta ni pointi 3, aidha bao la ushindi ndo nalolitafuta mimi. Kwa hiyo yoyote ile ambayo nitakayokutana nayo, nafikiri umeona mechi ya sisi na Bilombe hapa, tumecheza mpira mzuri sana, lakini Bilombe wamepata nini? Wamepata bao la ushindi, wakapata pointi 3. Kwa hiyo ndo ninachokizingatia kwamba nipate pointi 3 muhimu basi.
Yes. Kocha, una nini cha kuzungumza kulingana na timu yako, lakini pia mashabiki na mashabiki zetu wa KASACO wanaokufuatilia pia na mashabiki wa Fizi Raha, lakini pia wadau wote wa soka kambini Nyarugusu?
Ni kwamba nawaambia wa vijana wangu, unaona timu hii ina changamoto fulani, bado kuna makosa makosa ambayo inabidi tukosoe, na yale makosa bado tunaendelea kwenye zoezi ili tuzidi kuyakosoa. Nawaambia kwamba tusiweke mpira kwenye dawa, tuweke mpira ile ambayo tunaofunzwa na nani na walimu. Ndo ambacho nawaambia wadau aidha wanasoka wa Nyarugusu, kuna vipaji vizuri sana humu kambini. Kwa hiyo tuweke mpira ambao tunaofunzwa na walimu, tusiweke dawa mbele. Haya,
Bana, shukrani. Huyu ni kocha, lakini pia sikubahatika kujua jina lake, lakini pia ni kutokana na fujo ya mashabiki nini tumepita hivyo. Hivi kocha, jina lakini mashabiki wakufahamu, lakini pia watu wengine na wadau wa soka.
sawa. Mimi naitwa Lusambia Kabunga, kocha wa Fizi Raha, kocha mkuu wa Fizi Raha. Asante. Mimi Lusambia Kabunga.
Shukrani kocha kwa muda wako.
Asante sana.
Asante. Mimi ni Ishara Update, nilikuwa na kocha wa Fizi Raha, lakini pia nilikuwa na mchezaji kongwe anaweza kuitwa Mbuto, lakini wachezaji wenzake wanamuita kongwe kwa sababu amekuwa na nusu ya muongo katika klabu hii ya Fizi Raha. Umeweza kuona na mtanange umekuwa vipi? Wamekuahidi kwamba lazima kikombe hichi cha Kasaco TV Cup wakichukue. Mimi ni Ishara Update, nyuma ya kamera ni The Don Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.